Ndo ligi ngumu au ligi bora kuliko ligi zote. Angalia mechi nyingi sare. Hizi timu kubwa Simba na Yanga zinatoa sare mfululizo. Unakuja kugundua kwamba ligi yetu imezidi kuwa ngumu. Na pongezi, mtu anaojua mpira hawezi kulaumu, hawezi kulaumu bodi ya ligi, hawezi kulaumu TFF, ila unapongeza ligi yetu inazidi kuwa kubwa kwa ubora mkubwa. Angalia msimu uliopita ligi mpaka inaisha Yanga alipoteza pointi 8 tu. Msimu uliopita ligi mpaka inaisha Simba akapoteza pointi 12. Lakini mpaka sasa hivi Yanga kashapoteza pointi 8, mpaka sasa hivi Simba kashapoteza pointi 12, ligi ikiwa inaendelea. Na bado unaona kabisa hizi Simba na Yanga bado zinakabwa na hizi timu ndogo. Fanya mahesabu ya haraka haraka katika mikoani, labda timu ndogo zikiwa mikoani, Dodoma Jiji iangalie Pamba, angalia Prison, timu nyingine, utagundua kwamba kwao kuvuna alama ni vigumu. Angalia hizi timu zikiwa nyumbani, kuvuna alama ni vigumu. Hii ni tafsiri sahihi kuwa ligi yetu inazidi kuwa bora, na ndio maana mimi nashangaa timu inapokosa matokeo, mnapoanza kulaumu bodi ya ligi, mnalaumu TFF, mnalaumu sijui marefari, sijui nini. Badala tuichunguze ligi yetu ina ubora kiasi gani. Linganisha ligi za misimu yote na ligi ya msimu huu. Ligi ya msimu huu imekuwa bora kwa sababu timu zimejiwekeza, zina wadhamini. Kwa sababu hapo katikati kuna ligi ilipita hapa, kuna mdhamini mmoja alidhamini timu nyingi, lakini sasa hivi kila timu ina mdhamini wake, kila timu ina makucha yake na mabavu yake. Test ndio tunaitaka sisi, na ndio maana ukiangalia ligi yetu sasa hivi inazidi kuwa bora, na ndio maana ukuti Simba au Yanga kwenda kushinda goli 3 au goli 4 na kuendelea ni vigumu. Sio kama washinde, wanashinda, ila sio kama ligi ambazo zimepita zamani. Simba inashinda goli 8, Yanga inashinda goli 8, goli 7, lakini sasa hivi game ambazo Yanga kashinda goli nyingi hazizidi goli 2, mechi 2. Simba mechi ambazo kashinda goli nyingi hazizidi mechi 2. Tafsiri yake ni nini? Ubora wa ligi yetu. Kuipongeza bodi ya ligi, kupongeza Azam TV kwamba ligi yetu inazidi kuwa bora. Leo nimejaribu kidogo kufanya kiuchambuzi fulani hivi muelewe kwamba kwa nini sisi mashabiki wa Simba hatulaumu bodi ya ligi, hatulaumu viongozi, hatulaumu sijui TFF, hatulaumu marefa. Kwa nini? Tushagundua kwamba ligi yetu ina mabadiliko. Kwa hiyo ili tupate test nzuri, tuwe bora zaidi ya timu nyingine, lazima tusajili wachezaji bora. Na ndio maana unaona Simba tumeleta kina Lebasi again, Jin tumeleta kina Ruemba, tumewaleta kina nani Aura, wote kuitengeneza chachu, kuitengeneza timu yetu. Mimi nakwambia ni ukweli, ligi yetu imeimprove. Kama mnabisha, angalieni mechi tunazoenda kucheza mikoani. Simba na Yanga wanakaliwa kooni. Kesho Yanga anacheza na Mtibwa. Ili muamini maneno yangu, kesho Yanga anacheza na Mtibwa, kibarua kitakuwepo. Sio ile rahisi eti Yanga anaenda kucheza na Mtibwa anaenda kujichukua tu pointi 3. Hakuna mpira wa hivyo. Timu zimejipanga, timu zimejiandaa, hasa hivi hawaangalii watu usoni, wanacheza ligi kuu Tanzania bara. Mimi binafsi nimepongeza. Ukichukua ubingwa unachukua kweli ubingwa. Sio kila msimu ubingwa Simba na Yanga, Simba na Yanga. Hata kama Simba inachukua ubingwa, umechukua kweli ubingwa. Hata kama Yanga imechukua ubingwa, umechukua kweli ubingwa. Mimi nimeenjoy.